Hiyo character tu yako na discipline, try kuimaintain cause itakuhelp for future. Unaelewa? Just be good cause everything iko na time yake. Saizi ni time ya kusoma.
What up, what up, what up? Hii ni mbichi na imeiva. What up, what up, what up? Hii ni mbichi na imeiva.
Sini wadosi, sini wadosi, sio na ganji, sio na keja, sini wadosi.
What up? What up? What up?
Niko na Jesus, niko na favor. Sini wadosi, sini wadosi.
What up? Hii ni mbichi na imeiva.
Yo! What up, what up, what up, what's up my people?
What up, what up, what up, what's up, my people?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sana.
Wadosi, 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 hope mko poa. Tumewamiss sana manze, yani the day has come. Sasa tulishafanya shopping.
Mm.
Everything now, watu washajua shule of course. So tunaenda shule. How are you feeling?
Hmm?
How are you feeling?
Feeling good.
Si ndio? So guys, thank you very much for your support, man. Last year mmetusupport ile mbaya.
Mm.
Pale ma subscribers wanapanda wanapanda almost 30K. Hata maybe by the time this video anawatch itakuwa 30,000.
Yeah, itakuwa 30K.
Si ndio?
Eh.
Please kama huja subscribe, do so and make sure ume turn on the notification bell.
Mm.
So every time wadosi wanaweka video.
So that you be among the first one to be notified.
Hey, umejitengeneza sana. Mama, how are you doing?
Good.
Where are you going?
To school.
Are you ready to school?
Yes.
Who is picking you?
Picking me. Mama Zane.
Mama Zen is going to drop you to school.
Yeah.
Okay.
And he's here.
So, and Mama Zen.
Form ni gani leo?
So today, so mnajua kama kawa our champ aliperform fiti na hakuna kitu tulidu.
Mm. Mm.
Tulifanya tu video ya celebration and that's all.
Mm.
So leo tumeamua at least we do something for him before arudi shule.
Mm. Aende shule later in the day.
Si ndio? Bye mama. Have a good day. Be a good girl.
Bye. All the best. Love you.
So tukasema leo at least huu mwaka before iende sana to do something for him.
Okay. Oh my God. Yeah.
Si ndio? So tume prepare kitu hata ya ajui and something amazing.
Mm. Mm.
Bye mama. But you can keep guessing kama kawaida, si waambia wase wa guess.
Yeah.
So Prince, hatujakwambia
Hmm?
now that uli perform poa, number one.
Hi.
Number two, birthday yako ilipita. And thank you very much for Alemba alikuletea watch na mama yako anadandianga kuiva. Number two, thank you for Outdoor Yard walikupatia backyard, hata bado reveal.
Sharing.
Na watu
Alimpatia backyard.
kwa backyard alimpatia nini gazebo na ni portable.
Backyard yetu.
Alimpea.
Eh, nasema backyard yetu. Hakutupea.
So but sisi as your parent hakuna kitu tulikufanyia.
Tulikubuyia tu keki.
Eh?
Ah, keki alipewa na Ajani. Ongea ukweli.
Lakini dada alikupea gift kadogo, si ndio? Eh.
So sisi hakuna kitu tulikufanyia. At least ku appreciate kuweka bidii kwa class 8 na not only class 8, from class 1 umekuwa
Mm. Umekuwa tu good boy.
pale top hadi top like your father.
Mhm.
So we decided that today before, because today you are going back to school, si ndio?
Mm. Is that day.
But we have decided me and your mom, we do something for you. We appreciate you. We want to gift you with something.
Mm.
Hebu guess. Try and guess. Hebu try and guess.
I don't think I yes.
Huh? Try to.
Keki yenye si ya ajali sasa.
Try to.
Ati keki ilipewa. We, serious.
I have no idea.
Naona nimepack.
Hmm?
I have a bag I've packed.
Hiyo ni kupack gani sasa? So guys, you can keep guessing kwa sababu sometimes inakuanga poa ku appreciate hawa watoi, inawasaidianga pia kuweka bidii kwa life, si ndio?
Mm.
Na ku appreciate msee imaanisha ati lazima ufanye something big.
Mm-mm.
Anything that you can afford.
Mm.
Bora is from your heart. Kama mimi birthday yake, cause kulikuwa na pressure za ma school fees, pressure za nini, si unajua tu Januari na kuanga na mambo mob, nilimpea kikombe ya chai.
Sasa after kumpea kikombe ya chai nikasema, "Hey,"
Na kunywa kile kikombe ingine, by the way.
Anakunywanga na hiyo.
Hiyo tu, best friends forever.
Hey, wazi jo. Wazi jo, best friends forever. So naweza wekea wasee hapa tu videos waone Prince akiwa mdogo venye alikuwa amechangamka versus sahi. Mnasemanga Sifa ako na hype. So mnaweza ona hizo video.
Kesho. Mwambieni huyo devil.
What up? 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 What up?
Alikuwa na act, alikuwa msanii, alikuwa kijana alikuwa mnoma sana.
Unajua kwa mapengo.
So
Alikuwa everything, a whole package.
lakini siku hizi aliamua kufuata book. So guys, without wasting so much time here, tunataka tuende before kuna mahali tunapitia tunaenda ka job kiasi kadogo, alafu tukimaliza hako ka job sasa tuende tuku gift. Are you ready for the gift? Are you ready?
Born ready.
So guys, Prince tumetoka mbali sana. The reason why tunapenda Prince si kaa Sifa. Unajua Sifa alipata at least things zimechange kiasi.
Sikawasika.
Si ni ukweli? So Prince tume struggle naye sana. So Prince anajua, but sijui life yake ni aje ilichange akakuwa soft. Juu ni kijana amekula ka life. Unajua hivyo?
Ay, lakini alikuwa mdogo, so I think venye amegrow kujijua amepata vitu zime soften kidogo, so akaamua nayo nayo.
Aso aende soft nayo.
Eh.
So Prince tunakupenda sana na as you go back to school, si go back, ni is a new journey, si ndio?
Si start.
I pray as you start, don't start wrong, you start right. Na pia kenye naweza kwambia, hiyo character tu yako na discipline try kui maintain cause itakuhelp for future. Unaelewa? Just be good cause everything iko na time yake. Saizi ni time ya kusoma. 4 years ni kidogo sana.
Sana.
Unaelewa? Usione ikiwa mob. 4 years itaisha mbio. Una get? So saizi ni time ya kusoma. We soma, pite poa kama kawaida. Be a good boy. Kuwa ule msee ako na tabia fiti. Na hii kitu tunaenda kupatia leo, najua ni kitu itakuhelp saizi na maybe even for the future. Unaelewa? So mi nakuprayia tu vitu zako ziende fiti. Na pray ukienda shule usichange. Una get? If uta change, change kukuwa msee mpoa zaidi, si kuchange kukuwa msee. Unaelewa?
Hivi hivi.
Na tunakuombea na sisi we are doing your best, our best kukupatia the best. Unaelewa? So maliza hiyo class 8 high school, ingia kampo, alafu ingia uchape hera ama. So tunakuwish all the best na tunakupenda sana, wewe ni wa baraka. Na umekuwa mkubwa.
Ma six packs.
Eh?
Bado.
So babe, utaambia nini Prince kabla tuende? Guys, unaweza keep mkiguess nini unafikiria tunaweza patia Prince for hizi vitu tumeshikanisha juu pia sababu ya ka budget. Tumeshikanisha birthday, sherehe ya kupita mtihani na pia congratulations ya kwenda high school. So tumeweka in a package. I want to give it to you.
Pick up mzima ya vitu.
Hmm?
Eh?
Beba, ambia Prince kitu ndio tuende, tusiweke Wadosi sana
Me don't think I have much to say to him kwa sababu we have been talking all through, si ndio?
off camera.
Yeah, tumekuwa tukiongea, unajua lazima tuongee tujue tuko wapi. But I'll just tell you, uendelee kukua the boy that you are, the boy that you have raised. Usiallow influence ya others to get into you. If at all anyone is influencing you, let it be on the positive side. Be the one who is shedding that light to the people. Mtu akitaka kukuvuta on the other side, be the one who mwenye unamvuta to the good side, okay? Yeah, be you. Usitake kukua wannabe ati sababu umekuta huko watu wanafanya ufanye, no. Kuwa wewe, what makes you happy, just do it. Okay? And be an obedient boy as you have been. Na kama kawaida culture yetu ya maombi, don't leave it. Hata ukikuta hakuna mtu anaomba, don't mind. Even if people say what at you're praying, don't you ever stop praying. So you know you have to pray, you have to read the Bible before bed and when you wake up in the morning. Ili stop at any time. Okay? Yeah. We are here for you.
Cause ni prayers imekufikisha hapa.
Yeah.
Unajua hata ile time Prince alikuwa anadu mtihani tuli fast. Ilikuwa that week ama before anze.
Yeah, the day tulianza lini? I can't even remember.
Tulikuwa tuna
But through all those days we were fasting and praying for him. Akienda kuanza paper, we had to pray hata kama hukuwa tulikuwa na timetable, so we knew at this time this is what you're doing. So we prayed for you. And I had told you also to pray, and I believe you prayed also before every paper. Nilikuwa nimekwambia you say a word of prayer. So the prayerful lifestyle that we have introduced to you, you should carry on with that. Okay?
Yes.
We love you very much and we'll miss you. Venye tumekaa na hizo months, ukienda sahii, we are gonna miss you big.
ndio Prince manze jo ulikuwa unakaa fiti sana na uniform. Hmm? Kama tu budako. Mzee budako. So anyway, twende, wacha twende, tutaenda naye hata tutapitia job mahali. Na hii gari ina mafuta, sijui kama itatufikisha kwa petrol station. Tutapitia job mahali, alafu tushapitia job mahali, sasa twende tukugift. And then me I can't wait kukufikisha shule. Na pia venye tuli celebrate class 8 na ngoja after 4 years tuta celebrate na tutakuja hapa tutapatia na testimony.
Yeah, we do the same.
So guys, tunawapenda sana manze, keep it here Premier Gang, kwa sababu leo itakuwa mbichi na imeiva, cause hii ndio ile time tunataka kugift our champ.
Na imeiva.
Hamjai muona tukimgift, si ndio? So guys, show him some love manze, God bless na keep it here. Msichoke sana, maybe video itakuwa na jump cut sababu tunaenda shughuli zingine, but immediately tumemaliza tunawekea hii video, lazima ikuwe imeisha.
Yeah.
Tupatane kwa gift. Hii gift itakuwa, hata tuite ni gift number 1. Right? Gift yako itakuanga gift moja ya mwaka but mzito. So hii ni gift number 1 ya Prince. Number 2 sijui tutaipeana.
Yeah, 2024.
Ya number 2 sijui tutapatiana mimi. Guys, tunawapenda sana and make sure please like, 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 like this video. Because the more you are liking this video, inaonwa na wase wengi.
Yeah, and share the link.
And share, introduce us.
To your gang gang.
And then again tuko TikTok at the Wadosi. Ndio hii hapa chini. Na Sam, hii usitoe haraka venye unatoanga haraka. The Wadosi kwa TikTok to follow, at Director Richie Instagram, at Rena Solomon Instagram. Tupatane kwa zawadi. How are you feeling now? Naenda kupatia zawadi. Eh?
Good.
Huh? Good, good, good.
We go, kwani tunaenda kupatiana wapi?
Oh, gari ndio hii huku.
Nataka kutembea.
Ati umesema hii safari hautaweza kaa hujakula. Na bado tujafika shule.
Safari ni mrefu.
Eh?
Nenda diaspora.
Kwani international school iko wapi?
Kwa diaspora.
Hmm?
Kwa diaspora.
Na pia unakula tu.
Nini?
Alafu hapa naona mnakula chipo mwitu.
Nenda salt. Nenda salt.
Kwani samosa ziko?
Hapo hapa.
Nichukue sausage moja.
Uko salt.
So, unafeelaje? Hebu try and guess what we are going to gift you.
Sahi. Kwa tena sana.
After here. Hebu try and guess.
Ona watu bado wanaingia shule. Naona you're not the only one.
Try and guess.
Close Your fingers.
At least guess.
Yes.
Tutoke diaspora mapema.
I have no idea.
Huh?
I have no idea.
PS4. Where's guess PS4?
Eh?
Hmm?
If it could be that, we could have not gone to it.
Hmm?
We could have brought it home.
Sio lazima tulete home.
Ai, tunaweza kuwa tunataka kukuocha.
Nah.
Hmm?
Mm.
Guess.
I had to have a conversation with Akina Sam.
Mm.
So, I think it's hard to.
Sema kama unajua.
Hmm?
Hmm? I'm not sure I know.
Tunataka tumalize tu job. Na hope tutamaliza mapema. That's why inaharakisha watu.
Sasa saa 5 utamaliza mapema.
Tukishamaliza job, ndio tukupeleke kwa gift.
Mm.
So guess the gift.
Obviously, it's a thing that stays there. It's a stationary thing.
Nani alikwambia? Inaweza kuwa tunaenda kununua pamoja. Who told you?
Ama hata tunapewa na mtu tunaendea.
Inaweza kuwa ni Uncle Alemba aliituma, so tunaenda kuipick.
Mm-hmm.
Guess. Guess anything by the way. Just guess.
Anything.
Don't put your mind at on the air, lazima ikuwe kitu iko hapo. You don't have to put your mind, lazima ikuwe ati tunaienda hapo sababu iko hapo.
Why?
Sababu inaweza kuwa pia tutaenda turudi nayo.
No, I was thinking this, eh? Obviously, it can't be at that, like something like a PlayStation, because a PlayStation you could have brought it, not go for it.
Don't think like that.
Hiyo mind yako.
Yaani ulipata 410 na unafikiria hivyo.
Hakuna.
We can go for it with you.
Hmm?
Hmm?
Hivi zipu.
Maybe that can happen.
So nakwambiaje, just guess two things.
I guess two things.
Tugurumishe gari tufungue vioo.
Sina kia hii gari.
Either two things. Huh. Not used to gifts, so I don't know what gifts can come in.
Wewe uko unasema unataka nini?
Wewe unataka nini?
Unajua tunaweza kuwa tumecheza na kitu yenye ulikuwa unataka tukai.
Wewe ulikuwa unataka nini?
Huh? Maybe like a PlayStation or something like that.
Ama ile bike ya hydraulic.
Or a dog. Or a dog. Or that bike of hydraulic.
Unajua kama ni dog pia tunafaa tuende na wewe ndio uchague. You know?
Sawa, let's wait. Ah, watu wangu, bado tumeambiwa huyu champa try kuguess. Nimesweat but bado hajiguess. So wacha tu, we are almost kumalizana shughuli tulikuwa tunafanya. To gift cause amekuwa mpoa sana manzi. So lazima tumu appreciate ndio tumu encourage and then tuende shule. So keep it here wadosi. Pia nyinyi wadosi, hebu guessini hapo chini tunaenda kupatia Prince nini manze. Yani I can't wait to share with you. I can't wait manze kuona reaction ya Prince. But Prince anakaa tu kunyamaza aseme thank you. But anyway, we will see.
What do you expect?
So what do you think guys, reaction ya Prince itakuwaje? Ata brush off tu?
Haikwangi kubrush off. Introverts don't know how to show their emotions.
Eh?
Mbele ya watu.
Atunasema?
Introverts hawajuangi kushow emotions zao mbele ya watu.
So anaweza lenga tu.
Sasa anaweza kuwa mtu ako sensitive, but after tumetoka hapo atakuwa emotion.
So guys, let's wait and see. What do you think? Ni nini tunampatia na una think reaction yake itakuwaje? And remember guys, before this video isha tunaenda shule. So keep it here man, keep it here, keep it here.
Mm?
So Prince, umekuwa mtoi poa, tumekuwa tukikishwa hivyo. I think nakwambianga every time. Umekuwa mtoto mzuri na umekuwa blessing sana kwa life yetu, na pia umetumake mi na feel proud. Me I'm a proud dad. The reason why tumekuja all this far ni ku have time na wewe before urudi shule, na pia ku appreciate ile design ya Pia ufeel tunakupenda na tunakumind. Unaelewa? Tumekupromise vitu mob sana kwa hii world. Na si hufanya zile God anatuwezesha na time ya God ikifika. So leo tumekuja hivi na madhako, madhako kuna kitu anataka kukwambia before uende shule. Juu unarudi shule leo. So at least akwambie something na akwambie why we are here. Alafu tuende shule.
So kama vile dada amesema, I know venye ulisikia we are giving you a gift, najua ulikuwa unafikiria itakuwa PS5. I know you have those dreams, but I usually keep telling you at the right time, God's right time ikifika, you'll get all those things. Those that we are able to give you, we always do. And muhimu ni you have the basic needs. Today being a very memorable day for us that you're joining high school. It's a milestone. It's a great milestone. Nikikumbuka the first steps you took, I remember all the struggles we went through. Nilikuwa nakwambia the other day how we used to save 50 bob sababu ya church. I was telling you that story. So today we have decided we won't just ignore everything that you have been doing. We won't ignore how good you have been. Sababu I've talked to other parents about their teenagers and their stories are different. And every time I talk to a parent, unakuta mtu ananiambia, "Eh, wewe uko na bahati, kijana yako is so well mannered." We pray God that hii journey is just the beginning of many great things that are coming our way. As the Wadosi, as Prince, we mind about your future. We know hakuna mtu jua kesho, but still you need to have a plan at least. It's good to have a plan and then you pray God anasaidia through the plans that you have. Lazima uonyeshe pia uko focused. Siwezi kaa hivyo tu useme sababu naomba, you just stay. So I and your dad would like to appreciate you by telling you where you're standing is your piece of land from now.
Yeah.
Yeah, where you're standing.
Huh?
Yeah, you're a title deed owner.
What up? What up? What up? What up? What up? What up?
I thought it was 18 plus.
Yes?
I thought it was for nini? 18 plus people, mama.
No, you can own a land anytime, any age. Yeah, now you're a landowner. How do you feel?
This whole, mama, don't understand.
Where you're standing, 50 by 100 plot.
Hey, that's big.
50, 100, unajua inatoshanaje? Where we are living actually.
That's 50 by 100.
Yeah, that's the old piece now. That's the piece that you have here.
Hey, that's big.
You want a small one?
Uh-uh.
How are you feeling?
Eh? Good. Good.
What would you like to do with it?
Huh?
Hmm?
I don't know.
Hmm?
I have no idea. I try to know.
So Prince, you know, we as your parents, tuna care sana about your future. The reason why tumechoose kwenda this direction, you can imagine this place, this title now is 260. By the time you are finishing form 4 high school, you can imagine itakuwa imepanda aje. So hii place inaweza kusaidia for future. And then again, you never know hapo mbele ni nini ita happen na life. Maybe ndo itakupeleka university. So we thought like hizo vitu zingine like PS na nini zitaharibika na ziishe. Wacha huyu mtoi juu ni mtu as in value yake na the way amekuwa akitu make proud of this time. Wacha tumpatie kitu venye atakuwa anaifikiria sana. You understand? So this is yours. Na ndio ujue tuko serious. So umeona tumekuja hadi na director. Mimi nataka sasa ukienda shule, that 410 marks, that A, hiyo grade ulipata A, nataka the next 4 years tukame hii place Celebrate kwa land yako. Naweza ambia wadosi manze, do something for your kid.
Mm.
This place ni legit sana na tushafanya due diligence yetu na it's affordable and mi naweza waambia hakuna kitu poa kama huwezi enda wrong na land.
Yeah. Uh-uh.
Unaelewa?
Mm.
Hii land, Prince, inaweza fanya vitu mob sana, inaweza kuwa ni for speculation, si ndio?
Mm.
Inaweza kuwa, namaanisha inaweza kuwa umeibuy uuze later, uta make a lot of money cause ita appreciate.
Mm. Yeah. Mm.
And then again, hii place ni buy and build. Wewe tumekuja hivi, umeona nini? Hata sitaki kusema, nataka useme nini umeona from venye tumetoka kwa highway.
Along the way.
People have built their houses and there's development.
Mm.
There is, si ndio?
Mm,
Have you seen a restaurant there?
mm, yeah.
Resto, eh? So it's a place where you can buy and build.
Okay.
So ukiamua ukimaliza form 4 utakuja kuishi hapa.
Mm.
Well and good. Ukiamua hii ndio itakuwa savings yako saa time ya kufanya harusi.
Ah.
Well and good. So Mr. Director, nataka tu Prince akuja aamini, unajua maybe atadhania si tuna prank.
Sio na wasiwasi.
Yeah.
Ati it's a prank.
Huh?
Amefanya na pia amecheza kama yeye.
Si ndio?
Ah.
Congratulations again.
Thank you.
Sasa tumpatie.
Hey, jamaa umesumbua bana, umesumbua bana, eh?
Eh? So naweza taka utuambie, director, hii area nimeona already kuna watu wanaishi.
Yeah.
Prince anauliza kaa kuna maji.
One ni kama stima, stima ndio hii hapa.
Yeah.
Hiyo hata set kitu unaendea 1 kilometer away ama ni kitu iko hapo.
Yeah. Ni kudrop tu.
Ni kudrop tu, unaona. Secondly, maji tu ya I think tukikuja tumeona pipes za green.
Yeah.
Kuna zingine zimetoka juu juu ya mvua, so zimekuwa exposed but zinafaa zifunikwe.
Yeah.
So maji ya huku ni pipe to water ya Kanjo.
Yeah. Okay.
Uko sawa hapo? Najua kijana ni kijana msafi sana, lazima ajue kama maji iko nini nini. Inafaa. So actually hii maji ni maji imetoka Masinga. So unajua Masinga, the Seven Forks Dam.
Yeah.
So maji yote ime supply yake ni Masinga, ina supply huku Machakos County na pia inashuka all the way to Kitui.
Oh.
So actually the people here na watu wa Kitui, they depend on the Masinga.
Okay. Prince.
Karibu sana.
Shule
Shule, huko hakuna kubahatisha. Hata pale tulibranchia kwa ile hoteli the Hills Resort.
hata niliiona.
Hapo next kulikuwa na shule inaitwa Ielandhi Primary and Secondary. And then hii place ukirealize we have a view ya mlima hapa.
Yeah.
Very nice. Nimependa hiyo view na breeze.
Very nice view. Bas.
Very nice.
Alafu ona pale tulibranchia kwa hiyo hoteli umeona inaitwa The Hills Resort. This is now the Hills.
Okay.
These are the hills. So the hotel has borrowed its name from the hill.
Okay.
That's why it's called the Hills Resort. So hii place generally inaitwa Kavenge.
Kavenge.
Kavenge. Haya. Hii place, unajua mimi napendaga place mahali tukisema ni kuchinja mbuzi sahi.
Ndio hiyo.
Unajua mbuzi za town zinakulaga spaghetti, kidogo zimekula pampers kwa dustbin.
Za huku ni zile
But huku they are eating the typical grass. So I think unaweza ona zile mbuzi ziko pale. So kama kuna wakati there's a time tu tumekuja hapa kama team tukasema kwani iko nini?
zimenona, tupige moja chini.
Tupige moja chini. So they have a very sweet meat. So it's a very nice place na kama hata nikwambia kuna kitu huwa nafurahiaga. Na wakati nimeleta clients hapa and they're like, "Nicholas, gani iko vacant?"
Manze.
Kama juzi tumekuja na sales manager hapa, wameanza kupishania ploti bana.
Eh?
Oh, hii ni yangu. Mimi nikamwambia nayo first come first come.
But it's a nice place.
First come first serve.
Yeah, it's true. First serve, yeah.
Unaona? So hatuwezi sema eti ile siku tutakungojea na kuna mwingine amesema mimi nataka leo, I'm serious.
We mnasikia wadosi, unataka kuwa neighbor wa Prince. Nimeambia Prince akijua amepita poa, tumempatia hii place. Nataka by the time after 4 years tukuja hapa tu celebrate, tukule hiyo mbuzi. So guys, kama unataka kuwa neighbor wa Prince na uko pale ama uko pale diaspora, unataka kubuyia mama yako, unataka kubuyia watoto wako as a present, hata wewe mwenyewe, because it's a nice place.
Yeah. Yes.
Manze, this the place to be.
The place to be.
Unajua mi siwezi waangusha. Hebu waambie hii place ni how much?
But even before niseme ni how much, mine is to congratulate you as parents.
Thank you.
Because at the end of the day, sometimes sisi kama wazazi, we only focus na vitu za leo.
Yeah, it's true.
Unaona? But now beyond maisha ya leo, you're also focusing on the future of your kid.
Yeah.
So ndio pale sisi kama wazazi tuko watoto wetu wasipitie ile shida tulipitia.
Kabisa.
And I'll really recommend it to parents out there.
It's true.
It's important.
It's true.
So hii place, hii plot is a 50 by 100. 50 by 100 plot. Na hiyo umeshajua tunasema 50 by 100, unajua kama ni meters, ni kilometers, ni feet.
Ile Fit ile ya ukweli.
Feet ya ukweli, 50 by 100.
Yeah.
Yeah.
And actually hii ni Machakos County. So Machakos County huwezi kata plot iko less than 50 by 100.
Ah.
It's against the law. A minimum it's a 50 by 100.
Yeah. Yeah.
Approximately kwa title ni 0.04 hectares.
Okay.
Tuko sawa mpaka hapo?
Yeah.
Tuko sawa kabisa.
So hizi 50 by 100, they are going at a very affordable price.
Yeah.
Hatusemage cheap ama expensive,
Yeah, affordable.
Affordable.
because cheap might be relative to
Yeah,
Yeah, it's true.
different people.
it is.
So it goes at a very cash price ya 230,000 kama mtu analipa cash.
Cash, yeah.
Kama unalipa polepole ni 260.
Yeah.
This is the difference, eh? Mtu analipa cash huwa tunampatia a time frame ya 30 days. Unaweza kuta, for example, leo umekuja site visit, umependezwa, maybe umebook ama umesema acha nifanye search and then I book with like 50,000.
Oh, so your cash ni 30 days.
30 days. You don't have to pay it one start transaction. Tunakupatia, you take your time. Hatuna pressure because at the end of the day sisi kama kampuni usually say we are confident of where we are taking you.
Yeah.
Hatuna wasiwasi na hii place.
It's true.
And that's why ukiangalia shamba yetu tumeifence. Ndio kama mtu ako na swali, aulize swali.
Mmemark territory. Kuja uulize.
Na tumeandika pale namba zetu, tumeandika jina ya kampuni hapo, mwenye ako na swali atuuli, because we are confident of what we are selling to our clients.
Yeah, it's true. Yeah. Kuja uulize.
Na huwa hatubahatishi. Unaona? So cash it's within 1 month. Unaweza lipa leo 50K, next week 50K, next week but 150, as long as within 30 days you have cleared the balance.
Okay. Umalize 230.
That is still cash, that is 230.
Yeah.
Kwa wale wanalipa installments, a deposit is 50,000. And then balance we give up to you up to 6 months.
6 months.
Unalipa pole pole. Na kuna wengine ataniambia, "Nicholas, mi 6 months ni nyingi na 1 month ni kidogo.
Yeah.
Nitalipia hapo katikati." We also agree.
Katikati.
Na kuna mwingine ataniambia, "Nicholas, I'll pay a deposit of 100. Na juu ya mshahara wangu kidogo ni imeshika, ni tricky kidogo, niko na responsibilities zingine, watoto wanafaa kusoma, rent zinafaa kulipwa, loans zinafaa kusettliwa." So unakuta mtu anasema acha nilipe, maybe niko na deposit ya juu, maybe niko na so ama 150, but the balance I'll pay with maybe 7 months ama 8 months. But now as a company we have a standard ya 6 months.
Ah, nice. 6 months.
But mtu akijiongea, sisi ni binadamu.
Mnamconsider.
Yeah.
We always agree on something.
Yeah. Hey, that's very nice, man.
Nice.
Mi nimelike personally, nimelike hii place. That's why hata tumekuwa open kudua video kuchanua wadosi.
Yeah.
Unajua sometimes usijiangalie tu vitu poa ukule peke yako.
Sure.
Unaambia watu hapa kuna mali clean, kitu legit, mbichi na imeiva, kama uchukue yako moja. Na unajua lazima si tuwalete place legit. Kama sisi tumetrust na tukabuyia Prince, jua nakwambia tumefanya search yote tukajua hawa ni legit.
Kabisa.
So manze sisi tuko happy, nataka Prince anaangalia tu ile title, yani hata amini. Unajua uliniambia hawa wa reactingi sana.
Yeah, introverts are reacting sana. Ndani saa hii ukimfungua.
Anachechemka.
But ametulia tu. Prince, congratulations. Nilikuwa naambia Prince, I think umerudia the same thing. Mi kuna kitu niliomba nikaambia God, God usikubali watoi wangu wapitie place nilipitia. Una get?
Yeah.
That's why unakuta tuna work hard at least wasome poa, waishi poa. The reason why tulifikiria hii direction ya land ni hiyo foundation unasema. At least huu mtoi kitu kiweza kukuhappenia, unajuanga mtoi at least hakuna kitu poa kama uko na home yako.
Ako safe.
Unajua home yako hata ukijenga hapo kitu ya mabati ni home yako.
Yeah.
But pale tao umerent. Mnakumbuka time ya corona, guys?
Watu walikaliwa.
Yeah.
Vitu zili happen, eh?
Sure.
So ni kujipanga ni mapema, si ndio?
Yeah. Yeah.
Si tunataka kuona hiyo title manze, yani hata tuoneshe wadosi.
Very true. Leteni title. Linet, kujani karibishani title bwana. Inafaa joto ya watu, eh?
Hiyo inafaa hata.
Eh?
Hey, Prince, how are you feeling?
Oh, sorry, sorry.
Eh?
Okay.
How are you feeling?
Good.
Si ndio?
Asome imeandikwa nani? Eh?
Kuja kuja usome. Simama hapa. Hata nikuweke mic. Usidhani ati ni ya baba yako. Soma.
Yeah.
This is to certify that.
Anza hapo. This is two.
This is to certify that Prince Kamau is now registered as the absolute proprietor of the land comprised in the above mentioned title, subject to the entries in the register interest set out in the section
Section.
Ni watu wa.
30 of the Registered Land Act as may, for the time being, subsist.
Bora ulipata 410. Ama intention.
I can't see well.
Oh, you can't see it.
Ah.
Given under my hand and the seal of the Machakos District Land Registry this 22nd day of January 2024.
And there you become a land owner.
Ona makofi ya Prince. So Wadosi, Prince anarudi shule. Tukasema yani before at least tulikuwa tumempromise, hatukumfanyia birthday, tulimpatia tu keki. Tulimpromise akiperform poa tutamfanyia something. Me, I thank God tulijuana na Olive Trust at least.
Ilikuwa by the way God timing.
Hiyo ni time tu ya God.
Yeah, it was.
Prince, congratulations.
Thank you.
Na Wadosi, tujamaliza video. Si unajua leo ilikuwa siku ya kurudi shule. Tulikuwa tumpatie ukitaka by the way, acha jua sawa kuna kitu poa. Wacha tu tuwa market basi. Ukitaka watu legit. Mi nimeongea nao, nimefeel ni watu. Unajua sometimes ukiongea na mtu mse konu utafeel. So Wadosi, manze hizi land zinaweza. Mimi isipokuwa ni Prince unarudi shule tungechinja mbuzi hapa leo.
Haraka haraka.
Si ndio?
Lakini kuna midterm.
So guys, naona hizi namba zinashinda zikipita hapa. Nataka upigie Olive Trust. Ukiwaambia tu we ni Wadosi gang, Premier Gang, Wadosi, umetoka kwa Wadosi, watakupatia deal poa na watakutreat kama the Wadosi family.
Yeah, sure.
Land bei yao ni fiti sana, ni affordable. Amesema ni 230 cash, 260 in installment.
Installment ya 6
Wacha nikuchanue tu na hiyo, usiseme ati sisi tunakula peke yetu. Unajua hizi mashimo watu wajuangi. Mimi nimeshukuru.
Asante sana.
Prince, title yako ndio hii. Eh?
I thought it was a small paper.
But sasa hii ati
Karibu imetoshana na height yake.
So ni hiyo paper hii tunaifanya tu ni the same thing.
It's a dummy. Inaitwa dummy title.
This is a dummy but it's the same thing. Kitu ni pia for video na at least ujisomee. Unaona hiyo unashindwa kusoma na ni kubwa, sasa ile ndogo.
That small one is better because I'm used to
Congratulations manzi.
Thank you.
What up? What up?
Mdosi, si tunashukuru sana manze.
Yes.
Nataka tuombe. Title utapewa hiyo ingine ndogo. But utaenda nayo shule tutakuwekea.
Ndio hiyo.
Wacha tuombe.
Before tuombe.
Yeah.
Niko na kitu. Juu kijana amewafurahisha na ametufurahisha. Kuna makosa gani tukimrudishia shukrani? Acha tuletewe kitu.
Huku Olive.
Hey.
Guys, you need to come to Olive. Oh.
This is the place to be.
Si ndio, Prince.
Yeah.
Very nice.
Karibia.
The good thing of this place ni kwamba the weather is balanced. It's not extreme cold, not extreme hot.
Nime notice. Yeah, it's true.
The way you're investing on the sun, in future you'll reap.
Yeah, it's true.
Because at the end of the day, macho yake na masikio yake haijafungika.
It's true.
Anaona kile wazazi wanafaa, anatarudisha mkono.
Wanafanya. Kabisa.
Na Mungu ambariki sana akiendelea kugrow. We are praying for the best. And we wish you well.
Amen.
Very nice. Sasa sisi kama Olive Trust, juu pia nyinyi amongst the many companies we have in Kenya, we have settled at Olive Trust Developers. Na mkasema nyinyi kampuni ya Olive Trust, we trust you guys and we trust you with our finances and we want to gift our son through you. And we really appreciate. Na juu kijana amekuwa muungwana na amework hard. Sisi kama kampuni tukasema ni aje? Kama Wadosi family tunawa gift and specifically to your son. And this is our check to him.
Asante manze.
Thank you.
Prince, Shule, back to school shopping.
Congratulations. Yes.
Prince Kamau. Olive Trust Developers.
Developers.
Manze, God our place, manze. God our bless. God our bless.
Amen. Amen.
Na God awalete. Guys, hizi shamba msikubali ziishe. Because by the weather huku ni poa.
Wasikubali.
It's true.
Very much okay.
Unasikia una feel jua but kuna wind imerelax, ndio?
Yes. Exact.
Uko pale majuu, madha yako anaishi kwa ploti mahali. Manze kuna payment plan poa sana.
Payment plan yao is the best.
Si ndio? It's the best, ndio?
Yeah.
Kama hii place, piga hii namba, kuja uchukulie mzazi wako, buyia mtoi wako, hata surprise mtu. Even you can help a cousin. Uko na msee tu fulani wako huko mahali anaga home.
Ini yako.
This is a place to be. Hata wewe for your future.
This is yours.
But wacheni ni wa advice. Isipokuwa sisi ni school fees, tungeshikanisha nne.
Yeah.
Cause imagine hii place ita grow haraka.
Yes.
Wewe unaona hata uone mwisho hii shamba.
Hauoni ni kubwa.
Eh, by the way.
It's a community by itself. Hii
Yeah.
Yeah.
ni wanafaa kutafuta headsman wao,
Yeah, it's true.
Mm.
chief wao, because it's a big parcel of land.
Yeah, it is.
Yeah, it's true.
Exactly.
Manze, thank you very much. Prince, najua amefeel poa. After hapa najua ndo atalia. We know you. Wacha tuende shule na pitia pale Olive, waambie umetoka kwa Wadosi.
Eh. Mm.
Si ndio?
Yeah.
Na watakupatia deal poa na watakutreat poa.
You've done well.
Prince, you're so quiet.
Thank you very much.
Asante sana.
You're not saying anything?
Huh?
You're not saying anything?
Ah, thank you.
Karibu sana.
That's all.
Mm.
That's all.
He's a man of few words.
Ah,
Sawa sawa.
Yeah.
At least tumefanya kitu ya muhimu starting of this year.
Yeah. Mm. Beginning of 2024, and I believe it's just the beginning.
Si ndio?
More good things are coming.
This gift number one.
Yeah.
This gift number one. Guys, tupatane shule. Yo, wadosi, wadosi, finally, finally, finally tumefika home manze. Yani siku ya leo imekuwa mrefu and I'm so happy kenye tulikuwa tumepanga tumemanage na tumeweza kudeliver. Sasa ni usiku. We are packing. Nataka kuturn camera in a few wenye tuna pack. Tulikuwa tumeplan kwenda shule leo but shughuli zimekuwa mob. Anyway, lazima tungepatia Prince zawadi yake. Hope you guys pia nyinyi mtafanya hivyo watu wenye ama usio. So guys, wacha ni usiku, wacha tuturn tuangalie the way you are packing. Alafu kesho asubuhi itabidi ameenda shule pamoja na Sifa. The same school yenye Sifa ako, but Sifa ako side ya kindergarten, kuna senior school. Shule poa manze, Juja Preparatory, big up, big up yourself. Venye niliona tu Sifa anaipiga piga hapo very clean, nikaona pia Prince, wacha tumsiko hapo. Wacha niwatanishe muona camera guys, tukipack vitu and then asubuhi tuamke tuende shule ama usio. Watu wa last minute, hebu semeni kitu.
Sisi wa last minute.
Mbona mna pack sahi?
Ni life inatusukuma hiyo.
we were late.
Ati? Ati?
We got late.
The land owner. Unasemaje?
We got late.
The land owner. How are you feeling? Unarudi shule ukiwa na ploti. Maguta maguta. Eh?
Roti, maguta, maguta.
Una feel poa? So nini hizi mna pack?
Everything that you need.
Shopping,
Naona hapa kuna hii ni nini?
printing paper,
Printing paper.
Hiyo ni rim.
Hii ni kamusi, rim paper.
rim paper.
Kamusi. Unaona vitabu vitabu.
Mbio.
Mtoto wa kidosi. Yaani huko mnaoga na si tulikuwa tunaoganga na kipande bana. Eh? Hey, packing hapa ni si ya mchezo. Hadi mnaenda na hii. Si tulikuwa tunanukanga jasho. So hizi ni vitu za sasa, hizi ni personal items eh?
No. Where are the tissues?
Not all tissues.
Okay.
Tissue naona iko hapa. Alafu hii ni kiatu ya shule. Oh. Wadosi, ile parking ndio ile kitu akina Miriam na Vio walikuwa wanasema ni ya 4000. Kwani nyinyi mnaenda shule na duvet?
Mpararu.
Alafu watu kwa picha walikuwa wanasema huko umevaa socks. Hebu wafungulie hii socks. Hiyo ndo socks ya shule.
Pika Oh.
Sawa sawa. Hebu ambieni wadosi kitu. Bebu nako umechapa, hiyo jua imekupiga.
Haki, we, nikuuliza. Nikuuliza. And I have to do this now that I'm here.
Unajua Prince utaingia shule asubuhi pamoja na Sifa. Cause tumelate sababu siku ya leo.
Oh, hii imerotate. I thought imevunjika.
Eh? Alafu unaenda na suitcase. Hawa si wa box. What's going on? Alafu hii kiti naona ni kaa alala wanafaa wakuje waoshe. Hiyo kiti kuna venye mmeifanya fanya na Sifa. So wadosi, wadosi hapa ni mapacking, mapacking, mapacking waki confirm na list. Yani, hey, today yani I'm so happy. At least kitu tumefanya leo imekuwa kitu ya maana sana. Na I know that Prince is happy. Na pia nyinyi mnawatch ni happy. Make sure umeshikia mzazi wako. Make sure umeshikia bibi yako. Kwanza hii Valentine, eh?
Utanishikia?
Surprise mpenzi na kaploti.
Unanishikia?
Wacha kwanza sahii ma school fees imetukimbiza.
Nishikie tu ni Valentine.
Surprise, surprise, si ndio?
Ama mimi si mpenzi.
What up? What up?
Kuna pillow, kuna towel, kuna set and everything. Hapa kuna vitu hizi ni personal sasa kabisa. Kuna hizi.
Prince, ende utafute ile bedsheet moja kwa.
Manzi.
Najua ni labda tukiwa
Alafu wadosi naona hapa Ni ile video yetu mlipatia live months. Yaani unajua hii video Premier Gang walifika 700.
Wow.
Thank you very much Wadosi for your support, and that's why huwa tulali. Unaona hapa editing zinaendelea ndo tuweze kuwapatia video mbichi na imeiva. Hii editing ine, hebu salimia watu.
Same guys.
Hadi tumeleta comp, tumeitoa nyuma kwa ofisi, tumeileta kwa hao, kwa dining ndo tuipike vizuri.
Itakuwa dining. Ni shoot to edit. Tuna shoot leo, upload kesho asubuhi.
Hii video mmewatch ndio hii. Inaeditiwa saa hizi.
Inaeditiwa.
Na guys, kujeni hapa mnunue mashamba. Kujeni hapa mnunue mashamba, ndio hii video, ndio hiyo namba hapo. Si ndio?
Manze.
Si ndio watu tunapenda sana.
Tunawapenda.
Uni ule sama anawadanganyanga kwa Premier. Alafu nasikia ati kule hamfui nguo.
Mm, mm,
Eh? Hamfui nguo kabisa.
mm.
Huko ati ni kusoma kusoma.
We are only washing the innerwears and
Only.
Hata inayo ukitaka usifue.
socks.
Eh?
Ati?
And what?
And socks.
Na ku iron?
They're being ironed.
Eish. Buda, si huko ni kusoma tu sasa. Na nini ingine mfanyi?
Mm-hmm. What else is done?
Ama what do you love about the school?
Everything.
Like, can you please tuambie like 4 things, 5?
Hmm? You know almost everything. So, ah, like the dorms are good.
Like? Like what?
The facility itself is good. Yeah.
That's all.
The teaching is good. Huh?
Nini ingine?
Hmm? Like almost everything.
Na babe, wewe nini unapenda hii shule?
Niko najaribu kushona hapa. I love it's clean, ni safi. Alafu relationship ya teacher student niliona iko poa. And then kanini tuliona menu. Penda kukula chakula poa.
This one here.
Wakona hey,
Kuna menu? Nini na nini kwa menu?
they're eating everything except nursing.
Hii. Tea, bread, cocoa, mandazi, chapati, fruit, beef pilau, fried, French fries, hiyo ni chipo. Salad chicken, burger.
There's this thing I don't know the name.
Chicken? Chicken what? Chicken conses.
In con mami mama mama.
Don't call me.
Sauce rice. Wadosi hapa. Beef stew, fried curls, ugali, cocoa, marble.
Deep fried marinated chicken.
Chapati, veg, ndegu stew wapi?
This one deep fried marinated chicken.
Deep fried marinated chicken, fried curls, ugali. Beans in coconut sauce, steamed rice, spaghetti, spice meat, bowl juice. Beef. Huku.
It's spaghetti, spicy meatball, and
Tuambie tuende.
Oh, and juice.
juice.
Na hii ni nini? Tea?
What?
Tea marble.
Tea and marble cake.
Ai. Sam.
Nasikia tea bubble cake.
Huku ni kubaya. Hivi ndo mnakula? Me, I love this school.
That's the name.
Wachani niwaambie kitu moja watu wangu. Hii shule nilikuwa na admire from kitambo. From kitambo guys. But Mungu ni nani? I can't imagine Sifa na Prince mko hii shule. But ni Jesus.
Mungu si Athmani.
Ni Jesus. Ati Bebo ulikuwa shule inaitwa?
Hata sizikumbuki.
Ati ilikuwa inaitwa?
High school.
Mama, Prince.
Hmm?
You are lucky man. Mungu anakupenda sana. Wewe ulienda gani wewe?
Anyway, a story for another day.
Tuambie.
Make a vlog.
Hakuna mtu kusema.
Shule yangu ilikuwa poa sana.
Make a vlog about it.
Kuja.
Ilikuwanga a private school. As in,
Primary ama high?
zote mbili. Nilisomea academy. High school ilikuwa private but ilikuwa inajaribu tu.
Nilikuwa najaribu. Mlikuwa mnakula hivi?
Yeah. Yeah, hapana.
Ati wewe unasema ati Sam afanye nini?
Hmm? You should make a vlog about it.
Si ndio?
My school.
Sisi tulikuwa tunakula mchele na cabbage na mbosho.
Hakuna. Ni mlikuwa watu wa githeri daily.
Same case.
Hatukuwa tunakula githeri.
Acha bana.
Tulikuwa tunaimwaga mchele.
Tukipatana na wewe ulikuwa umekonda umekauka.
Kwani githeri ndio ukondesha mtu?
Ndio ulikuwa umetoka high school.
Ona huyu.
Like Joey was telling me, in the school they eat githeri, Ugali, githeri, ugali, githeri, ugali.
Si tulikuwa tunakula mchele, lakini mchele hata huwezi tofautisha mchele na ugali.
Mchele avocado.
Zote zinakuliwa the same sababu ya
Manze, babe, simama tumalize hii video. Prince, kujani tumalize hii video. Come, come guys, tusalimie wadosi. Make sure that umesubscribe. Make sure that umeshare this video and make sure that umetuintroduce kwa your family, your friends, tuweke kwa all the WhatsApp groups guys, sababu nakwambia this time round ni kuwapatia videos back to back, ama au sio?
Yeah.
Hebu ambie kitu Prince before you go to school.
Huh?
Prince atupee siri bana.
Asiria?
How can you own a land?
Ah.
Landowner. The youngest. Oh, labda kuna watu wengine wako na land, but for us tunaona it's a big deal, man. It's a big deal.
It is.
So hebu tuambie.
Huh?
Ambie watu kitu before ende shule.
Subscribe and thank you for the support.
Si ndio? Kama kawaida si wapatia video mbichi.
Na imeiva.
Video mbichi.
Na imeiva.
Tunawapenda sana wadosi.
Mwah.
What up, what up, what up? Hii ni mbichi na imeiva. What up, what up, what up? Hii ni mbichi na imeiva.
Sini wadosi.
What up?
Sini wadosi.
What up?
Sio na ganji, sio na keja, sini wadosi.
What up?
Niko na Jesus, niko na favor. Sini wadosi. Sini wadosi.
What up? Hii ni mbichi na imeiva.